Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 22 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha leo ambayo ameweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii leo. Na ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakwisha kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Sport Express sambamba na gazeti la Champion, gazeti la Uhuru ukweli daima sambamba kabisa na hili gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, na zungumzia gazeti la Mwanaspoti. Kuna habari picha hapa inaonyesha ambaye anahusishwa kuwa kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kocha viungo, na habari hii inasema Adel huyu jamani mtu, Adel huyu jamani mtu aeleza dili lake la kuwa kocha mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku mashabiki wa Simba Sport Club waipa pressure ASEC Mimosas ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao utaenda kuchezwa Novemba 25 pale katika uwanja Benjamin William Mkapa, Simba wakiwa ugenini, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 na kamili za jioni na habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa 9 na ukurasa 7. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga yabadili gia angani, Yanga yabadili gia angani, linaandika gazeti la Mwanaspoti kunako gazeti ukurasa 21. Ten Hag na uamuzi mgumu, huku sasa tukutana AFCON Januari. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi kuu leo hii Geita Gold kuweza kukipiga dhidi ya Tanzania JKT Tanzania majira saa 10 kamili za jioni pale katika uwanja Nyakumbu Complex. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu na naangazia hili gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona mzee wa pasi milioni, lakini pia namuona Mzaramo wa Simba, na habari hii inasema baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba walivyokuwa wakizungumza na waandishi wa habari jiji la Dar es Salaam hapo jana na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuweka hamasa katika mkutano wa wanahabari ili kuweza kurejesha hamasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, na wameweza kutoa hamasa, lakini pia kuweza kuwasihi mashabiki wenzao waweze kuungana katika kipindi hiki ambacho timu inayohitaji, lakini pia wachezaji wanaohitaji kuweza kuungana kwa pamoja. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga yaifuata Belouizdad na mikakati mikali yaenda kwa mafungu nyota waliokuwa katika timu za taifa kuitafuta au kuifuata leo, yaanika malengo, yasema lazima irudi na ushindi, huku Simba warejesha umoja kuiua ASEC Mimosas. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jezi ya Messi kombe la dunia kuuzwa bilioni 24. Ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hapo jana katika mchezo dhidi ya Morocco, na habari hii inasema Stars wamlipua mashine, Stars wapumulia mashine, Yanga yafuata Belouizdad, ufunguzi wa makundi ligi ya mabingwa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii Ameweza kuandikwa kiundani zaidi. Prison yaachana na kocha Minziro, timu wapewa mtupa katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Wamachinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars pamoja na wachezaji wa timu ya taifa ya Morocco, na habari hii inasema Stars hoi kwa Mkapa, Taifa Stars hoi kwa Mkapa chapiga goli 2-0, huku kikosi cha Young Africa chaingia Algeria kibabe, wapinzani wa soka wampa kongole Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha mpya Simba huyu hapa, wekundu wa Msimbazi Simba wafunguka, wanamshusha huyo kocha kabla ya kuweza kuingia katika mchezo dhidi ya ASEC. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya kikosi cha Young Africa. Namuona hapa Kibwana Shomari, yupo Farid Mussa pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, na habari hii inasema Yanga Sport Club yafuata RC Belouizdad kwa hasira, wachezaji waahidi makubwa huku wakimpa furaha Rais Samia. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika mashabiki Simba ASEC wanatakiwa tu kwa Mkapa. Mashabiki wa Simba ASEC watakaa tu kwa Mkapa. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii linaonyesha jinsi ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajia kuweza kuwa na umoja katika kuelekea mchezo dhidi ya ASEC. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania, lakini pia ya kwa mbali unaona wachezaji wa kikosi cha, namuona hapa Mbappe, lakini pia namuona mchezaji wa Liverpool, na habari inasema Taifa Stars kama mlivyosikia, Taifa Stars kama mlivyosikia, Mbappe muda utaongea. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liverpool yakataa ofa kwa Luis Diaz, huku Arsenal Man City mbio kwa Leonardo. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africa. Namuona Jonas Gerard Mkude, na habari hii inasema ni na waje Yanga yaahidi makubwa, na waje Yanga yaahidi makubwa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha mpya Simba pasua kichwa, kocha mpya Simba pasua kichwa. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, jezi ya Messi kombe la dunia kuuzwa milioni 10, huku Hondo wa ligi kuu bara kurejea tena leo hii. Prison ya chana na Minziro. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na kuna nukuu ya siku ambayo inasema huwezi kuwa bora kila wakati, lazima ukumbuke kwamba kila mtu hufanya makosa wakati mwingine. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Young Africa. Namuona Faridi Musa, lakini pia kumbale namuona Kibwana Shomari pamoja na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Na habari hii inasema Yanga yaifuata Belouizdad kimkakati, Yanga Sport Club yaifuata Belouizdad kimkakati. Simba kuingia sokoni dirisha dogo kuweza kutafuta wachezaji kadhaa kuweza kukipa makali kikosi chao, huku Pazi aanza vibaya kikapu Afrika. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia hili gazeti linakusogezea matokeo Ya mechi za kufuzu kombe la dunia hapo jana ambako Somalia alipigwa goli 1 na Uganda, huku Rwanda akipiga goli 2-0 Afrika Kusini. Malawi akichapwa goli 1-0 dhidi ya Tunisia, lakini Botswana alipata ushindi akiwa nyumbani goli 1 dhidi ya Ghana, huku Ethiopia alipigwa akiwa uwanja wake wa nyumbani goli 0-3 na Burkina Faso, huku Lesotho yeye akipigwa akitoa sare na Eswatini, yeye akipigwa na Cape Verde goli 2-0, na Tanzania akipigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa goli 2-0. Linaandika gazeti hili la Habari Leo. Jezi ya Messi Katari yauzwa kwa shilingi bilioni 25, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kutoka gazeti hili la Habari Leo la Spoti Uelekeo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Namuona Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Faridi Musa, na habari hii inasema Yanga yapata mfadhili Dubai, Yanga yapata mfadhili huko Dubai. Fred Minziro atimuliwa klabu ya kunywa chai. Fred Minziro atimuliwa kabla ya kunywa chai, huku jezi ya Messi kupigwa mnada. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Taifa Stars yapoteza katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pellegrini aitaka Taifa Stars, ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya vichwa vya habari ambavyo imesema nondo 10 za LHCR sheria ya uchaguzi, nondo 10 za LHRC katika sheria za uchaguzi yatangaza mapendekezo yake kuboresha miswada ya sheria ya uchaguzi iliyowasilishwa bungeni hivi karibuni. Yamo masuala yaliyoibua mijadala kila mara nchini. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sakata la Mwabukusi Mpoki la amsha moto, huku kesi ya mauaji dhidi ya askari polisi, mashahidi wasimulia mwili ulivyotolewa kituoni usiku. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hekta 10,000 zilizotoa JPM zazua jambo zito acharuka. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Weah alivyoleta fair play ya soka katika siasa za Afrika, tiba ya mtandao, tuhuma jipya sekta la afya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni miongoni mwa wanasheria ambao wanaisimamia sheria, lakini pia kuna huyu Mwigulu Nchemba, na habari hii inasema LHR yaibua hoja 11 sheria ya uchaguzi. LHRC yaibua hoja 11 katika sheria ya uchaguzi. Yapo midahalo ya ugombea urais, lakini pia wafungwa diaspora kupiga kura, lakini pia mwenyekiti, makamu mwenyekiti kufanyiwa usajili, lakini pia kuna mswada wa adhabu ya wasimamizi kuvuruga uchaguzi, usuluhishi migogoro ya vyama vya siasa, ndiyo ambayo hoja zimeweza kupendekezwa na hao wanasheria. Lakini pia habari hii ya Mwigulu inasema Mwigulu ashtuka makandarasi wa nje kulipwa mabilioni. Mwigulu ashtuka makandarasi wa nje kuweza kulipwa mamilioni. Na katika ukurasa 24 Simba Sport Club yarejesha moja kuiua ASEC Mimosas, wakurugenzi matatani kwa kiasi kisa miradi ya maendeleo. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yafuata Belouizdad na mikakati mikali. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kunako gazeti hili linaandika anayedaiwa kumnyonga mtoto sasa kupimwa akili. Ziara ya Rais Samia India yazidi kuibua fursa. Hakimu amhoji baba kuruhusu bintie kushika Dawa ya kulevya. Katika ukurasa 7 gazeti hili na Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili Sauti ya Wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha huyu ni Mwigulu Nchemba akiwa na Doto Biteko, na habari hii inasema Doto Biteko ataka mipango endelevu TPDC, huku agiza bodi ya kuja na mipango kwa ya muda mrefu wa kuongeza kiasi cha gesi asili. Aitaka pia kugawa ushuru wa huduma unaotolewa na halmashauri. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Meli zaongezeka bandari ya Dar es Salaam, Profesa Kahira aipa mbinu TPA, serikali kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wa ndani. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema ACT Wazalendo yataka maafisa wa TFC kuweza kuondolewa Kasulu. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mfuko wa mawasiliano waitilia mkazo usambazaji wa internet, huku habari nyingine inasema Mchengerwa awasimamisha kazi wakurugenzi Kibaha na Ifakara. Ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha yupo huyu ni Bashungwa, na habari hii inasema wakandarasi wazawa wamkosha Rais Samia. Waziri Bashungwa aweka wazi mikakati ya rais kwa wakandarasi wa ndani, asema serikali inaendelea kutenga miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara kwa lengo la kuwasaidia wakandarasi wa ndani. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Amuua mwanaye na kumzamisha kwenye ndoo ya maji. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Doto Biteko aifunda bodi na management TPDC, huku awaagiza kuweza kuandaa mipango ya muda mrefu ya upatikanaji wa gesi nchini. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Kihara, ushirikiano TPA na wadau wa bandari kutaongeza tija, huku rungu la Mchengerwa la wafikia Dedi Kibaha pamoja na Ifakara. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji wakuu katika serikali, na habari hii inasema LHCR inayo yapongeza usikivu wa serikali. LHCR nayo yapongeza usikivu wa serikali ni kwa kuweza kuridhia madai ya muda mrefu wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi nchini na kuweza kuwasilisha miswada mitatu bungeni. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko TPDC andaeni mipango ya muda mrefu. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zitto ataka maofisa TFC Kasulu waondolewe. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yatumia bilioni 326 kupeleka mawasiliano nchini, huku usikivu wa Samia kuweza kumaliza kilio cha wadau nchini kupitia miswada mitatu. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkakati wa Rais Dr. Samia kuinua wakandarasi wa ndani wazawa, NBC kushirikiana na taasisi sita kuzalisha ukusanyaji wa mapato SMZ. Lakini pia kuna Biden aamini makubaliano ya Hamas ya kuachilia mateka yamekaribia. Katika ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Doto Biteko, lakini pia habari hii inasema mitambo ya umeme kupelekwa Mtwara ni utekelezaji wa agizo la naibu waziri mkuu na naibu wa nishati Doto Biteko kwa TANESCO na mitambo hiyo ni ya MW20 kutoka kituo cha umeme Ubungo 3 ambayo itasimamisha hali ya umeme mkoa ya Lindi Pamoja na Mtwara. USF eleza mipango ya kuweza kupeleka huduma za mawasiliano kote vijijini. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inasema mkakati ya Rais Samia kuinua wakandarasi wazawa ipo katika gazeti hili la Tanzania Yetu. Na tukilika kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha watendaji wa serikali na habari hii inasema ziara ya Samia India yaanza kulipa, serikali yawekeza bilioni 2 viwanda visaba kuchakata asali, huku serikali yatangaza neema kwa wakandarasi wazawa. Na Dr. Bilali, wanafunzi walipanga kuchangia elimu ya juu, huku Yusufu wajipanga mawasiliano maeneo ya matano. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakulima milioni 3.7 wasajiliwa mbolea ruzuku. TDPC yaagiza mpango wa kuweza kuongeza gesi asili. Katika ukurasa 22, ukurasa 7 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema uwekezaji mkubwa wa Samia Muhimbili kutibu kiharusi kibingwa. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. RC amtaka DC mguu kwa mguu. Kiingereza kuanza darasa la kwanza 2024, huku Mchengerwa asimamisha kazi wakurugenzi wawili. NMH Kairuki wasanii makubaliano upatikanaji wa dawa. Madereva bajaji watakiwa kuweza kufichua wahalifu. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni aibu mtoto kwenda shule kwa shinikizo la polisi. Dalili 10 za saratani zilizotambulika kirahisi. Mambo haya yanachangia wanaume kuweza kuchipuka. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la World Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kabla sijaweza kukuacha katika udukuzi huu au kabla ya kuweza kumaliza tamati ya udukuzi, nikupe nukuu ya leo ambapo unaambiwa huwezi kuwa bora kila wakati, lazima ukumbuke kwamba kila mtu hufanya makosa wakati mwingine, lazima umsamehe aliyekukosea kwa sababu hakuna ambaye yupo bora. Hii ni Sanga TV nami na kusogezea hizi nukuu za magazeti yetu Martin Sanga. Endelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja mpaka kufikia hapa, sina la ziada. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.